Idara ya afya imetakiwa kuanzisha mchakato wa kutoa hamasa kwa umma kuhusu umuhimu wa kufanyiwa ukaguzi wa saratani ya mlango wa uzazi mapema iwezekanavyo. Kulingana na wataalamu wa saratani, idadi kubwa ya wagonjwa nchini hufika hospitali kwa matibabu baada ya kuugua kwa muda mrefu kutokana na ukosefu wa ufahamu wa saratani ya mlango wa uzazi. Wanaoathirika zaidi na jinamizi hili ni akina mama wanaoishi maeneo ya mashambani kutokana na kile kimetajwa kama kukithiri kwa umaskini na mila potovu. Haya yalisema kuadhimisha mwezi wa saratani unaofanyika kila mwezi wa Januari ulimwenguni.
Finances is a huge barrier. Some of the treatment modalities, such as radiotherapy, are situated in centralized places such as, say, Nairobi or Kisumu. So it gets very difficult, say, for a woman who's right there in, say, Maua, to travel all this distance to come to Nairobi to get the treatment. If you go to many sub-Saharan African countries, you would see is the autonomy of women to make decisions. A lot of times this society is quite male-dominated. The women would need permission from the male members to even come to a health facility. So these are some of the very few causes why we get women with late cancers, or women never even come. They are usually just end up dying there. There's also a lot of issues with witchcraft and stigma.